Na unajua ile shida tuko nayo hapa, Dr. Kalonzo Musyoka, ni governor wa Embu huyu Mbarire, wameshikana na Kasongo, wanataka kulazimisha candidate hapa Mbeere North, na huyu Karinda anasema ati watu ya Mbeere hawakumchagua na atawafundisha adabu, wajue yeye ndiye governor wa Embu, na mtachagua candidate wake mpende msipende. Na anasema kura yake na Kasongo inatosha, yeye hahitaji kura ya watu ya Mbeere. Ndio leo askari wamemwagwa hapa karibu 1000, ati huyu Karinda akitaka kuuzia watu ya Mbeere uoga. Kwa hivyo hatutaki madharau kwa watu ya Mbeere. Hakuna haja gavana, tafadhali, my younger sister Cecily Mbarire, kukosea watu ya Mbeere heshima na kuwatukana na kusema ati hao ni watu cheap, ati wakipewa shilingi 500 watachagua ile mtu hata hawataki. Hiyo ni madharau kwa watu ya Mbeere, na sisi tunataka hii jamii ya Wambeere iheshimiwe, hata kama ni maskini, hata kama hakuna barabara, hata kama hawana maji, hata kama hawana pesa ya kupeleka watoto shule, hata kama hawana pesa ya hospitali, watu ya Mbeere wako na heshima yao, na sisi tunataka tuchunge heshima ya watu wa Mbeere. Nimeona huyu Ruku anapiga kelele kila pahali, anatumiwa na Karinda na Kasongo. Wewe Ruku, kijana mdogo, tukifukuza Kasongo na Karinda 2027 utarudi tu hapa Mbeere, si ndio? Usikubali kutumika kuleta wakora kutoka Nairobi kuja kupiga watu ya Mbeere, because you are son of Mbeere. Why are you allowing William Ruto and Cecily Mbarire to use you to cause violence against your own people? Hawa watu ya Mbeere ndio walikuchagua wewe Ruku. Na nikwambie, hata ukirukaruka juu unasema ati wewe ni waziri, ukumbuke William Ruto alizika huyu JB Muturi ndugu yako. Wewe unacheza dance juu ya kaburi ya ndugu yako. Kweli ama uongo? Yes. You are dancing on the grave of your brother. Si huyu Muturi ndiye alifanya Ruku achaguliwe? Si alimuzika wakiwa na Kasongo? Sasa kaburi ya ndugu yako, ndugu yako kutoka nyumbani, uko hapo juu ya kaburi, ndugu yako amezikwa, amekufa, uko hapo juu ya grave una dance ukisema vile uko mkubwa. Huyu candidate wa Karinda na Kasongo against the people of Mbeere. This is a contest between Kasongo and Karinda on one side na watu ya Mbeere on the other side. Nani atashinda? Nani atashinda? The contest is simple. Kwa sababu huyu kijana ameletwa, na hiyo kijana hana makosa, ni mtoto wetu. Tutamsaidia huko mbele tukiunda serikali. That boy, there is no problem. Anatumika tu, hata hana kura ya hapa Mbeere. Utapigia kura mtu namna gani hawezi jipigia? Unless your head is not working. No uikirie kura mtu taikeirie. Si uchaguzi naanza asubuhi, kwanza unaweka kura yako. Bibi yako anaweka, watoto yako wanaweka, alafu naambia wengine wakuunge mkono. Sasa huyu candidate ya Karinda hana kura hapa, bibi yake hana kura hapa, alafu ati mupewe pesa ati mpigie mtu hawezi jipigia kura. Ni ujinga, si ujinga? Na wewe William Ruto unasema ati sisi hatuna akili. Wewe unasema watu ya Mbeere hawana akili. Tariki 27 ikifika saa 6 ya usiku itajulikana kati ya William Ruto na watu ya Mbeere nani hana akili na ni nani yako na akili.
Watu wa Embu na wale wako hapa Kanyuambora, familia kama inaanza pale, the next step kufika familia kama hapa ni kuhakikisha ya kwamba tunapenda Karisi, sababu Karisi hana wazazi wengine, hakuna mwingine atampenda zaidi kuliko nyinyi watu hapa, na ili kuhakikisha ya kwamba ile boma ya hapa, sababu nilisikia ulisema kichwa, kuna shingo na mwili. Wale wameshikilia Embu hii, wazee wa kuheshimika ambao ni lazima tushikilie na tusupport Karish to support Kivuti na JB ili tutoe aibu, sababu kuna wale wengine wanataka kuleta chuki, kuna wale wengine hawataki tuheshimu, na wanaweza pia wengine wanafikiria hii mboma ama huku Embu huku Mbeere North hakuna wazee ambao ndio wenye mboma. Kwa hivyo watu wetu, ili tuhakikishe tumeonyesha yule mtu ukweli ya kwamba nyinyi mnaheshimu familia, mnaheshimu viongozi wenu, naomba ya kwamba Kivuti, JB, hawa wazee wako hapa tukiwa ndugu zako kutoka pande ile nyingine, maombi yetu na nguvu zetu zote tuko hapa, and I'm sure just like Karish Ascent atakuwa mtoto wa kwanza wa United Opposition Alliance, and we are going to make sure huu muungano umesimama ili tuweze kuokoa Kenya.
Kwamba Biblia inasema shetani anajulikana kwa mambo matatu, na hiyo ni Biblia. Ati yeye huja kuiba, kuua na kufanya uharibifu. Na kwa hivyo hawa ni watu werevu. Naona sasa wanajua shetani ni nani katika taifa letu la Kenya. Na hiyo si siasa. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, lakini vizuri Archdeacon, kwa sababu rais anayetawala Kenya aliombewa sana kanisani. Ni vizuri tuseme aheshimu kanisa mara tena. Wachungaji wakizungumza asikie, na hiyo si siasa. Manake yeye amefanyika rais kupitia kwa kanisa. Na mwisho tumwambie hakutumiwa askari na Rais Kenyatta. Alikubaliwa afanye siasa yake. Tafadhali akubalie na sisi tufanye yetu. Sisi hatuna fujo na hatuna fitina na mtu.
Leo tumerudi tukiwa na furaha, na nasema ninyi mna bahati kama ya mtende. Mnajua ni kwa nini? Sababu siku ya leo firstborn wa kwanza wa United Opposition anazaliwa mlima huu hapa Mbeere North, naye ako hapa na sisi Bwana Karish. Na una bahati my brother, sababu leo wewe unapata baraka kutoka kwa Reverend Dorcas Rigathi who was ordained just yesterday. Yaani amekuja fresh from the kitchen akiwa na blessings moto moto, na vile atakuombea siku ya leo Karish, maombi yake yataenda direct mbinguni na wewe utaingia bungeni. So una bahati and we are very happy to kick off our campaigns hapa kwa mlima. This is the first joint campaign ya the United Opposition ya Kenya for a united opposition candidate. Ni mara ya kwanza hapa. Na nataka mjue ya kwamba mimi nilikuwa kwa ile serikali ya Jubilee na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya ile serikali kwisha na serikali mpya kuundwa, iliundwa kwa by election mlima huu kule Kiambaa. Kuna kajamaa kanaitwa Kawanjiku, kalitunyorosha huko kakaingia bungeni. That is how this government ilianza kuundwa. Ilikuwa Mlima Kenya. Na naamini the next government itaanza kuundwa hapa Mbeere North kwa by election hii tarehe 27 kupitia Bwana Karish.
Ni hili sasa. Ukiangalia siasa ya Kenya, hii kiti ya Karish hii si kiti ya Karish. North Mbeere election or by election is not a by election for North Mbeere. Yeah, Mbeere North, sorry. This is an election, united opposition against the sitting government, Kenya Kwanza. So when you go to vote there, unapotoka ukapige kura yako, ujue ya kwamba saa hii kila Mkenya anaamini mlima iko kwa united opposition. Si tunaamini hivyo? You imagine if we lost this seat. Sasa itakuwa inaonyesha nyinyi watu wa mlima mko kwa Kenya Kwanza. Si itakuwa inaonyesha hivyo? Kweli nyinyi mko Kenya Kwanza? Sisi kule Ukambani tunasemanga one term.
Na hapa nyinyi mko wapi? Hapa ni watu wa one term. Sasa kama nyinyi ni watu wa one term, tafadhali hata mkipewa pesa kiasi gani, hata wakileta polisi kiasi gani, mhakikishe ya kwamba mtajitokeza kwa wingi, mlete Karish bungeni. Karish atakuwa the first MP wa United Opposition. Na tukianza pale, tutaendelea tukamalizie 2027, tuhakikishe ya kwamba hao wako mbele yenu hapa wameingia serikalini na wamekomboa nchi, kwa sababu hao ndio watakomboa nchi yetu ya Kenya.